Basi naomba uweze kuingia ndani ili tuanze ibada yetu. Ombea ibada ya asubuhi ya leo. Ombea ibada ya watoto. Tuna mkutano huko Shinyanga ambao pia unahitimishwa leo. Basi huo nao tutampeleka mbele za Bwana ili Mungu akaendelee kutenda miujiza huko ambako wako watumishi wa Bwana. Basi tuombe. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako ya ajabu ambayo Bwana umeifanya tena asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa kibali hiki ambacho Bwana ni watu wachache ambao wanaweza wakatambua katika fahamu zao, kwa uzima uliotupatia na afya nzuri na hata kupata nguvu ya kuweza kuja katika ibada ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, wewe uketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, mahali palipotukuka. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu anaendelea kututia nguvu. Tunakuinulia mikono yetu e Bwana kwa ishara ya kusalenda, kwa maana bila wewe hatuwezi kufanya kitu chochote. Tunakushukuru e Yesu Kristo, wewe uliyekufa msalabani kwa ajili ya watu waovu, kwa ajili ya watu wenye dhambi, kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Nasi Bwana asubuhi ya leo tunajinyenyekesha chini ya msalaba wako, tukisema bila wewe Bwana hatuwezi jambo lolote. Na leo ndio kilele cha idara ya watoto ambao Bwana ulisema waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na mtu yoyote ambaye atakuwa na moyo kama wa mtoto mdogo, Bwana ulimaanisha moyo wa kusamehe, moyo kutokubeba mambo mengi, moyo usiokuwa na vikwazo, huyo naye atauona ufalme wako. Baba, tumekuja mbele zako sisi watoto wako. Ni kweli tumekutenda uovu, tuliwaza vibaya, tulitenda vibaya, yawezekana tulitazama, tuliota ndoto mbaya, tulivyoamka Bwana tukawa na hukumu ndani ya mioyo yetu. Hivyo Bwana, tunakuja mbele zako uweze kututakasa. Tuko tayari uweze kutuhudumia siku ya leo, maana bila wewe ibada yetu sio kitu mbele zako. Asante kwa ajili ya watoto wazuri ambao Mungu umetupa kama zawadi katika familia zetu. Nasi Bwana tuko tayari kusikiliza kile ambacho wamekiandaa kwa ajili yetu. Tunakutukuza Roho Mtakatifu, tunakuinua. Asante kwa ajili ya mkutano mzuri wa Injili ambao unaendelea Shinyanga. Watumishi wako uliwapaka mafuta na kuwachagua ili wakapeleke habari njema. Tunawaweka mikononi mwako Mfalme. Wanakuhitaji wewe mno, wewe uketie juu, wewe uliyeinuliwa, wewe uliyeketi mkono wa kuume wa Mungu, wewe ambaye utahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Oh, asante Yesu. Asante kwa neema hii. Asante kwa uweza wako. Asante kwa mamlaka yako uliyotupa. Tuna neno moja tu Bwana asubuhi ya leo, ni kukufanyia ibada wewe, wala si mtu mwingine, bali ni wewe Mungu uketie mahali pa juu. Na tumekuja kama desturi yetu sisi wa Kristo. Asubuhi ya leo tukuabudu wewe, na mchana wa leo tukuabudu wewe, kutwa nzima tukuabudu wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako uliowapaka mafuta ili watufundishe kweli yako, e Mfalme. Nao Bwana tunawaweka mbele zako, waongoze, watakase, wasafishe. E Bwana, ukae nasi tangu ibada ya kwanza hata ibada ya mwisho. Tunakuhitaji mno Roho Mtakatifu, ukaweza kuwahudumia wazazi wetu na sisi pia watoto. Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, ukatutie nguvu, nguvu ya Roho, nafsi zetu zikaponywe, fahamu zetu zikafunguliwe, tusiwaone wao, tukuone wewe Kristo.
Tuzione nguvu zako, tuzione nguvu zako Roho Mtakatifu. E Bwana, wapo wenye matatizo mbalimbali wamekuja asubuhi ya leo, wamesema ndani ya nafsi zao kwamba wakilisikia neno lako tu kutoka katika madhabahu yako, na wao watapona, watatoka katika vifungo ambavyo Bwana shetani amewafunga. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, wewe uketie juu, wewe unayetuhudumia, wewe unayetufundisha, wewe unayetuelekeza. Ibada ya watoto hii Bwana tunaiweka mikononi mwako, ukajulikane wewe Mungu upo, ikajulikane kwamba wewe Bwana upo, upo katikati yao, uko mbele yao, uko nyuma yao. Malaika mlioko zamu na ambao hamko zamu, Bwana, wakawazingile pande zote, hata yule muovu ambaye anapotosha mawazo yao ili waende kinyume na neno lako. Oh Mfalme, asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kuwa wewe ni mwaminifu sana, kwa kuwa wewe ni wa rehema mno. Ni kweli isingewezekana asubuhi ya leo sisi kusimama hapa, ingawaje kuna wengine Mfalme hawako mahali hapa, wamelazwa katika hospitali makubwa, hawapumui kwa pumzi yao, wanatumia umeme. Lakini sisi Bwana umetupa neema hiyo. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante mno, asante sana, asante e Mungu wetu, asante e Mfalme, asante El Shaddai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi tena. Asante, tunaweza tukakaa. Leo ni kilele cha idara ya watoto. Kwa hiyo kaa tayari kwa kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yetu. Amen. Hawa ni watoto wetu ambao Mungu ametupatia kama zawadi. Tutawasikiliza. Ninaamini utapokea. Amen. Na kwa sasa niombe watoto mweze kupanda hapa juu ili mweze kutupatia nyimbo, na baada ya hapo ratiba nyingine itafuata. Unaweza kuwapigia makofi watoto wazuri.
Makofi na vigelegele kwao. Ongeza makofi kwao. Makofi na vigelegele kwao. Wazazi piga makofi na vigelegele. Watakuja tena kutupatia nyimbo nyingine. Jamani, sisi tulitaka kwamba na asubuhi msifanyaje, msikose kile ambacho watoto wamekiandaa. Amen. Tunataka wote ibada ya kwanza na ibada ya pili muweze kuwaona watoto wazuri ambao Mungu ametupa kama zawadi tu, ili na wao waweze kufanya vitu ambavyo vinaeleweka kama binadamu. Kaa hivyo, ukijisikia tu unaweza ukasimama ukacheza, maana inakuwaga sio dhambi kwetu sisi, na tukikuona unacheza tunajua tunawe pia ni mtoto mwenzetu, tunakuwa tunajua hivyo. Kwa hiyo ukisimama ukicheza hivyo ukifurahia, na sisi ndiyo furaha yetu. Jamani, tuna watoto huko nyumbani wadogo wadogo, akikuongelesha usipomjibu waga na nuna. Kwa hiyo na hawa hapa na wenyewe wakiona unacheza afu wewe uchezi, wanaona kama wanakukwaza, lakini kumbe hata hawakukwazi, lakini tu umeamua tu kukaa na vibe lako la hivyo hivyo. Lakini hakuna kinachoharibika jamani, hakuna kinachoharibika. Ukigusa unapiga makofi, ukishindwa maputo yapo yanapeperuka kwa utukufu wa Bwana.
Sifa zako zivume leo, sifa zako zivume leo. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Maringo nanga na Yesu, Yesu kateo. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Makofi na vigelegele kwao.
Alebina na yo. Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu wa baraka, Mungu wa upendo.
Makofi na vigelegele kwao. Ehe. We. We. Ehe. Wazazi makofi jamani tafadhali.
Yesu, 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 Baba, ni Baba, ni Baba. Beta milolo, milolo, milolo. Kamata A, kamata I, kamata A, kamata I, kamata A, kamata I, kamata A, kamata I.
Eh, we, we. Ehe. Ehe.
Alipiga makofi. Alipiga makofi. Alipiga makofi. Alipiga makofi. Dance, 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 dance.
Ehe.
Cheza, cheza.
Makofi na vigelegele kwa Ashi.
Shi, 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 shi. Ashi, shi, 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 shi.
Ashi.
Ashi, shi, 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 shi. Ashi, shi, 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 shi. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Ni Baba.
Niba.
Ni Baba.
Niba.
Ni Baba.
Niba.
Ni Baba.
Niba. Ba.
Beta milolo, milolo, milolo.
Makofi na vigelegele. Ai.
Kamata A, kamata I, kamata A, kamata I, kamata A, kamata I, kamata A, kamata I. Alipiga makofi.
Wote wazazi jamani, piga makofi.
Alipiga makofi. Alipiga makofi. Alipiga makofi.
Wewe.
Dance, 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 dance. Cheza, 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 cheza.
Awi.
Ashi, shi, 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 shi.
Ashi.
Ashi, shi, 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 shi.
Ashi.
Ashi, shi, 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 shi.
Ashi.
Ashi, shi, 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 shi.
Ashi. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Wazazi simsimame jamani. Ehe. Wewe. Ehe. Ongeza makofi na vigelegele kwao. Ongeza makofi na vigelegele tena. Jamani wazazi mnatuangusha au mnaumwa tuwaombee? Haya, wapigeni makofi jamani na vigelegele wakati waenda kukaa watoto wazuri. Ongeza tena makofi na vigelegele kwao. Jamani si wamependeza au mmewaonea wivu? Muda mwingine unaweza kushikwa na vibe mpaka ushindwa kuongea, uko umeachama hivi. Jamani kuna hela yenu hapa. Kuna hela yenu, shemasi aje achukue hii hela. Baadaye mnakula nini sijui. Mtakula chochote ambacho mnajisikia kukila, sawa? Kwa sababu leo ni sikukuu yenu. Sawa? Ni sikukuu yenu. Ndio maana wazazi wanawashangaa kwa sababu wenye mazoezi hawakuja. Na wazazi tu tuwaambieni ukweli, kama mngehudhuria kwenye kongamano, ile wazazi waliokuja ndo wanajua. Yaani watoto tumeenjoy sana. Yaani tulienjoy mpaka sisi wenyewe tukawa tunakeleka. Yaani mpaka kuna vitu vingine tukawa tunaamua tuviache. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mchungaji Peter Udugu, mchungaji wa idara yetu nzuri ya watoto, aje atatuletea hubiri. Watu jamani, tuko vizuri sana. Yaani ibada ya kwanza unavyoiona na ya pili itakuwa hivyo, lakini ya pili itakuwa zaidi zaidi, kwa sababu tu asubuhi muda unakuwaga ni mchache kidogo. Jamani, makofi na vigelegele kwa mchungaji. Huyo ndo baba yetu, baba yetu wa kanisa letu zuri. Yaani sisi ni kanisa, sisi ni kanisa, sema tu hatuna jengo kubwa, tuna majengo madogo madogo kule nje, lakini sisi ni kanisa. Tukishindana kwenye vibe hamtuwezi. Tueleze tu ukweli, hamtuwezi. Tunaomba nieleze madhabahu nyingine na yenyewe. Karibu baba.
Haleluya. Hebu tumpigie Yesu makofi sana, watumishi wa Bwana.
Ongeza makofi na wakina mama vile vigelegele vya kwenye harusi vihamie kanisani. Ongeza vigelegele kina mama na wakina baba miruzi sana. Piga makofi. Unaweza ukasimama, hebu simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Hebu tumpe utukufu Roho Mtakatifu. Hebu tumshangilie Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Asante Yesu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya. Haleluya. Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya. Haleluya. Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza. Na asubuhi ya leo Mungu tumeona uwepo wako. Na asubuhi ya leo Baba tumeona mamlaka yako. Na asubuhi ya leo Baba tumeona uzima wako. E Mungu, umetuwezesha tumeingia hekaluni mwako asubuhi ya leo. Tumekuja mbele zako, tumekuja kukuabudu Baba yetu. Tumekuja kukuinua Mfalme wa amani. Tumekuja kukuinua Roho Mtakatifu. Tumekuja kukuabudu Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo tunasema wewe unaweza. Kwa watoto wetu Baba unaweza. Kwa watumishi wako Mungu unaweza. Kwa watumishi wako Baba unaweza. Na asubuhi ya leo, na asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tunajiunganisha na madhabahu yako, tunajiunganisha na neno lako asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu sema nasi, Roho Mtakatifu sema nasi, Roho Mtakatifu sema na kanisa lako, Roho Mtakatifu sema na kanisa lako katika jina la Yesu. Tunahitaji tukuone Roho Mtakatifu, tunahitaji ukauishe, tunahitaji ukaponye, tunahitaji ukafungue, tunahitaji ukabariki watumishi wako, kanisa lako katika jina la Yesu. Unaweza mfalme wa amani. Wewe ni Mungu uliyetuchagua, na siku ya leo umetuchagua ili tukuabudu, ili tuishi, ili tukuabudu, ili tuishi. Roho Mtakatifu tunakutukuza, Roho Mtakatifu tunakushangilia, Roho Mtakatifu tunakuinua asubuhi ya leo. Hebu mshangilie Roho Mtakatifu, hebu mshangilie, mwazimishe, hebu mshangilie Roho Mtakatifu. Yuko hapa Roho Mtakatifu, yuko hapa kwa ajili ya kuponya, yuko hapa. Hebu mshangilie Roho Mtakatifu, piga makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Wewe ni Mungu. Asante Yesu. Unaweza ukachukua nafasi yako kukaa.
Hebu ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Asante. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu ni mzuri kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni mzuri kwenye maisha yako. Sema amina. Roho Mtakatifu ni mzuri kwenye maisha yako. Hebu sema amina. Hebu mpigie Roho Mtakatifu makofi. Haleluya. Asante Yesu. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha watumishi wa Mungu, wahubiri wetu wa siku ya leo. Wanapoinuka, hebu piga makofi kwa Yesu wanapokuja. Karibu watumishi wa Mungu na Mungu abariki. Karibu, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Hebu mshangilie Roho Mtakatifu. Mungu ana watumishi. Mungu ana watumishi. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa James Boaz, ni mhubiri wenu wa leo, nasoma kidato cha kwanza, natokea Malunga.
Praise the Lord. My name is Rose Juma. I am from Mongola. I will be with you today.
Amina. Ujumbe wetu wa leo unasema jinsi ya kupokea neno la Mungu.
Our message of today says how to receive the word of God.
Tutasoma kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 3
We read Mark chapter 4, verse 3
mpaka wa 8.
up to verse 8.
Na tena tutaruka mistari kidogo.
Then we'll skip some lines.
Tutasoma mstari wa 13
We read verse 13 up to verse 20.
mpaka wa 20. Marko sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 8 inasema, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100.
Mark chapter 4, verse 3 up to verse 8. It says, Listen, behold, a sower went out to sow. And as he sowed, some seed fell along the path, and the birds came and devoured it. Other seed fell on rocky ground, where it did not have much soil, and immediately it sprang up, since it had no depth of soil. And when the sun rose, it was scorched. And since it had no root, it withered away. Other seed fell among thorns, and the thorns grew up and choked it, and it yielded no grain. And other seed fell into good soil, and produced the grain, growing up and increasing, and yielding 30-fold, and 60-fold, and 100-fold.
Amina. Tutasoma tena mstari wa 13 mpaka 20. Inasema, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia, lipandwapo neno, nao akiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno, likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
Then we will go to Mark chapter 4 from verse 13 up to verse 20. It says, And he said to them, Do you not understand this parable? How then will you understand all the parables? The sower sows the world, and these are the ones along the path.
Where the word is sown, when they hear, Satan immediately comes and takes away the word that is sown in them. And these are the ones sown on rocky ground, the ones who, when they hear the word, immediately receive it with joy. And they have no root in themselves, but endure for a while. Then the tribulation and persecution arises on account of the word. Immediately they fall away. And others are the ones sown on among thorns. They are those who hear the word, but the carers of the world and deceitfulness of riches and the desires for other things enter in and choke the word, and it proves unfaithful. But those that were sown on good soil are the ones who hear the word and accept it and bear fruit, 30-fold and 60-fold and 100-fold.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Hapa tukiangalia kuna aina mbalimbali
When you look here, there are different types of Christians and how they receive the word of God.
za Wakristo na jinsi wanavyolipokea neno. Ukiangalia hapa kuna aina kama nne.
When you look here, it is like four types.
Ukiangalia mbegu ya kwanza ilianguka kando ya njia.
When you look, the first seed, it fell on the path.
Nimekuja na
I came with some things here to present to you.
mbegu ya kwanza ilianguka kando ya njia.
The first type, it fell on the path, as we see.
Ndege wakaja wakaila.
The birds came and devoured it.
Hii inamaanisha nini?
What does this mean?
Hii ni aina ya Wakristo
This is the type of Christians who receive the word, but later on,
ambao wamelipokea neno, lakini baada ya hapo shetani anakuja na kuliondoa.
Satan comes and takes it away.
Unadhani hii inatokeaje?
How do you think this happened?
Kwa sababu huyo mtu unakuta hana nguvu ya Mungu
Because that person, you find he is not having power of God and don't have Holy Spirit.
na hana Roho Mtakatifu. Na pia kama huna Roho Mtakatifu
But also when you don't have Holy Spirit
na umwagilie lile neno ulolisoma,
and you not water that word which you have read,
huwezi kulipokea vizuri
you cannot receive it good,
na haliwezi kukaa moyoni mwako.
and it cannot stay in your heart.
Na pia ukiwa hujalipokea lile neno vizuri
But also when you not receive that word good,
na Roho Mtakatifu asipokuwa ndani yako,
and when your Holy Spirit is not in you,
huwezi kwenda kushuhudia kuambia wengine habari za Yesu,
you cannot go and preach for others and tell them things about Jesus.
kwa sababu wewe mwenyewe neno la Mungu ulijui.
Because yourself, you don't know the word of God.
Na kama umelisikia basi ukitoka tu nje shetani anakuja kuliondoa.
And if you have heard, when you go there out, Satan will come and take it away.
Sasa wewe fikiria, wewe ni Mkristo,
So just think you as a Christian.
wewe shetani anapataje nafasi ya kuja kuchukua lile neno?
How does Satan take a chance to go and take that word from you?
Fikiria mwenyewe.
Just think yourself.
Sema badilika.
Say you have to change.
Mwambie jirani yako, sema badilika.
Tell your friend that you have to change.
Unatakiwa ukishalisikia neno,
You suppose after hearing the word of God, after receiving it and watering it,
ukishalipokea, ukalimwagilie. Na ukishalimwagilia lile neno, sio tunalimwagilia kwa maji ya kawaida, hamna, unasoma neno.
and after watering it, not that we are watering it with normal water, you have to read the Holy Bible.
Pia uwe na Roho Mtakatifu,
And also you have Holy Spirit inside you.
utaweza kushuhudia watu wengine habari za Yesu.
You can go and preach for others things about Jesus.
Lakini ukifananishwa kama hii mbegu,
But when you will be compared as this seed, at the end there is punishment there.
mwishoni kuna hukumu na utaenda mautini.
And you will go to death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Ukiangalia mbegu ya pili
When you look the second seed,
inafananishwa na Mkristo
it is compared as a Christian
aliyelisikia neno kwa furaha,
who had listened the word with joy.
lakini baada ya kutokea dhiki au udhia,
But when the deceitfulness or some riches raised on,
lile neno liliondoka moyoni mwake.
that word was away from him.
Unadhani ni kwa nini?
How do you think this happened?
Hebu ngoja tuone mfano hizo mbegu zilizoanguka kwenye mwamba.
Let us look of those type of seed which fell on rocky ground.
Hizi hapa. Unaona kabisa hapa kuna mawe mawe hapa.
These ones. You see here there are some rocks.
Kwa hizi mbegu ukiangalia haziwezi kuota na zilikuwa zina udongo haba.
So this seed cannot grow because it was not having depths of soil.
Sasa hizi zinafananishwa na yule Mkristo
So these seeds are compared as that Christian who had listened the word of God and received it.
aliyelisikia neno akalipokea, lakini kutokana na kutokuwa na nguvu ya Mungu ndani yake
But because he was not having power of God inside him,
na kulifuatilia lile neno,
and he was not making a follow-up on that word,
shetani akisha kuja kumjaribu
when Satan will come and test you,
yule mtu ni rahisi sana kumwacha Mungu.
that person, it is very simple to leave God.
Kwa sisi kama Kristo tunatakiwa tusifananishwe na hii mbegu.
So us as Christians, we are not supposed to be compared as this seed.
Maana ukiangalia hii mbegu ina hasara,
Because when you look this seed, it has loss.
haina faida yoyote.
It don't have any profit.
Maana umelisikia neno, huendi kushuhudia,
Because you have heard the word, you don't go to preach.
huendi kuambia wengine habari za Yesu.
You don't go tell other people about things of Jesus.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Yohana
And when you look at the book of Matthew,
inasema mti usiozaa anaukata.
it says a tree which don't give fruits, it must be cutted.
Sasa wewe huzai matunda yoyote,
So you don't give any fruits.
unategemea kwamba Mungu atakufanyaje?
You think that God will do for you what?
Maana huna faida yoyote.
Because you don't have any profit.
Na pia huu mfano tunaufananisha maisha yetu ya kawaida sasa.
In this example, it is compared as our normal life.
Ni sawa na huyu mtu ana moyo mgumu.
It is the same as a person who have a strong heart.
Nakumbuka unapanda mbegu kwa, yani wewe mzazi unapowafundisha watoto, kumbuka unapanda ile mbegu.
And remember that you as a parent, when you teach your children, you plant some seed inside them.
Sasa wewe unampa mtoto wako shilingi 50 akatoe sadaka.
So you give your child just 50 shillings to go and give Jesus.
Ukiangalia sasa hivi hiyo 50 yenyewe hainunui jojo, unailinganisha na Mungu.
When you look that 50 shilling, does not buy just any bubble gum.
Kwa hiyo haitakiwi.
So that's not supposed to be done.
Wewe kama mzazi unatakiwa ukapande mbegu njema kwa mtoto wako.
You as a parent, you're supposed to plant good seed in your child.
Unatakiwa ukamfundishe mwanao vizuri.
You're supposed to go and teach your child good.
Na pia ukishalisikia neno,
And also after listening the word,
ni kama nilivyosema, usiishie tu kulisikia,
it is how I've said, don't just end up listening it.
nenda kashuhudie.
Go to preach.
Maana ukiangalia hii mbegu
Because when you look this seed,
ilileta matumaini kidogo,
it gave some hope,
yani kama vile ilikuwa inataka yote,
like it wanted to grow,
lakini baadaye ilinyauka
but at the end it dried because it was not having roots.
kwa sababu ilikuwa haina mizizi. Kwa unakuta hata wewe
So you find even you,
ukilisikia neno ulifuatilie.
when you listen the word, you not make a follow-up on it.
Kumbuka ipo siku utakuja kudaiwa.
Remember, there is one day which will be debited.
Lile neno ulilosikia ulilifanyia kazi gani?
That word which you have heard, what did you do on it?
Amina.
Amen.
Tukiangalia mbegu ya tatu
When you look the third seed,
iliangukia kwenye miiba.
it fall on thorns.
Hii inafananishwa na yule Mkristo
This is compared as a Christian
ambaye amelisikia neno,
who have heard the word,
lakini kutokana na shughuli za kidunia
but because of the deceitfulness of riches and the desires of the world,
akajikuta kwamba lile neno halizai.
he found himself that world is not giving out fruits.
Unaangalia huu mfano,
When you look this example,
hizi mbegu zimepandwa kwenye miiba.
these seeds are planted on thorns.
Ukiangalia hizi mbegu haziwezi kuota
When you look, this seed cannot grow
kwa sababu zimesongwa songwa sana na hii miiba.
because they are attacked and attacked with these thorns.
Sasa hii inafananishwa na yule Mkristo
So this is compared as that Christian who have heard the word of God,
ambaye amelisikia neno lakini katoa kipaumbele kwenye mambo yake mwenyewe.
but the first step gave on his things, not God.
Kwa hiyo unakuta huyu mtu hawezi kuzaa matunda
So you can find this person cannot give fruits,
japokuwa amelisikia lile neno.
although he have heard the word of God.
Kwa sisi kama Wakristo wa sasa
So as Christians of today, we're supposed to change and not be example of this seed.
tunatakiwa tubadilike, tusiwe mfano kama hii. Maana ukiangalia huyu alikuwa ana neno sawa
But when you look this person, yes, he was having word of God inside him, and he heard it.
na alilisikia, lakini kutokana na kutoa kipaumbele kwenye mambo yake mwenyewe
But because of giving the first stage to be of his things,
lile neno likawa halizai.
that word could not give fruits.
Sasa hii Haitakiwi wewe ukishalisikia neno,
So this It is not supposed. After hearing the word,
tuseme una shughuli nyingi,
let's say that you have many things to do.
huko huko kwenye shughuli zako unatakiwa uende ukashuhudie.
At those many things which you have to do, you have to go and preach.
Yaani usichague sehemu ya kushuhudia.
Don't choose a place to preach.
Unaweza kushuhudia ukiwa kazini kwako,
You can preach when you are at your jobs and some works.
unaweza kushuhudia ukiwa sokoni,
You can preach while you are at the market.
unaweza kushuhudia ukiwa nyumbani kwako
You can preach while you are at home and anything and anywhere else surrounding you.
na mahali popote panapokuzunguka wewe. Usihofu.
Don't worry.
Na pia ukitaka kwenda kushuhudia, kwa vile umeshalisikia hili neno,
And also, when you want to go to preach, because you have heard the word of God already, it have to stay in your heart.
linatakiwa likae moyoni mwako, na pia matendo yako yawe mazuri.
And also your doings have to be good.
Sio unaenda kumshuhudia mtu wakati wewe mwenyewe yani hauna tofauti yoyote na yule mtu.
It is not that you are going to preach for a person and you don't have any difference on that person.
Yaani mpaka ukienda kumshuhudia hivi anafikiria hivi huyu mimi na yeye tuna tofauti gani kwanza? Anaanza kujilinganisha.
Until when you go to preach, that person start thinking, what difference do we have with this person until he's starting to preach for me?
Jifikirie.
Just think on yourself.
Badilika.
Change.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa ukiangalia hii mbegu ilikuwa na hasara.
So when you look at this seed, it was having loss.
Ukiangalia haikuzaa tunda hata moja,
When you look, it did not give any, it did not give even a single, even a single fruit.
japokuwa lilipokea neno.
Although it received the word of God.
Na pia ukifananishwa kama hizi mbegu tatu,
But also, when you will be compared as these three seeds, at the end there is punishment.
mwishoni kuna hukumu. Hebu fikiria wewe umekaa
Think, you have sit
kwenye kiti cha hukumu pale,
at the chair of giving some punishment to those who went wrong.
ukiangalia huku nyuma
When you look at their back,
hamna mtu hata mmoja ambaye umemshuhudia.
you don't have even a single person which you have preached.
Hivi utajisikiaje?
How do you feel?
Utajisikiaje?
How would you feel?
Jifikirie.
Think.
Na pia hebu fikiria umesimama kwenye kiti cha hukumu,
But also, think. You have stood the chair of punishment.
huku nyuma una maelfu ya watu ambao umewashuhudia.
At your back, you have thousands of people which you have preached for them.
Utajisikiaje?
How would you feel?
Amina.
Amen.
Tukiangalia mbegu ya nne
When you look the first seed,
ilipandwa kwenye udongo ulio mzuri.
it was planted on good soil.
Hii mbegu ukisoma ilizaa matunda,
This seed, when you lead, it bared fruits.
ilizaa matunda mengi sana.
It bared many fruits.
Ukiangalia kwa chini ilikuwa kimo cha chini ilizaa matunda 30,
When you look the smallest level, it gave 30 folds, 60 fold, up to 100 fold.
60 mpaka 100. Hii mbegu ndio inatakiwa makanisani kwetu,
This seed, it is the one supposed to be in our church.
na inatakiwa tuwe sisi wa Kristo,
Us as Christians,
tusifananishwe kama hizi mbegu nyingine zilizopita.
we are not supposed to be as this the past seeds.
Maana ukiangalia hii mbegu ina maji,
Because when you look this seed, it has water, so it was watered.
kwa hiyo imemwagiliwa, na mwisho wa siku inakuja kuzaa
And at the end, it will bear fruits.
na itazaa matunda mengi sana.
And it will bear many fruits.
Kwa hiyo inafananishwa na yule Mkristo
So this seed is compared to that Christian who has heard the word of God and receive it.
ambaye amelisikia neno akalipokea, lakini hakuishia kulipokea tu,
And he or she did not end up just listening it.
aliamua kwenda kulimwagilia.
He or she decided to go and water it.
Alilimwagiliaje?
How did he or she water it?
Alikuwa na Roho Mtakatifu,
He was having Holy Spirit.
alikuwa na Mungu pia.
He was having God also.
Alilisoma lile neno kwa wingi likakaa moyoni mwake,
And he read that word usual, that way it could stay in his or her heart.
na alivyoona hivyo akaamua asinyamaze,
And after seeing that, he did not just decide to keep quiet.
akatoka nje kwenda kushuhudia,
He or she decided to go out and preach for other people.
na unaona alizaa matunda mengi.
And we see that he or she bared many fruits.
Je, wewe ni nani ambaye umelizika tu, umemshuhudia mshirika mmoja umeshachoka,
So who are you? Who just you have sit and get used of that condition? You have preached for one person and you are just quiet.
alafu unategemea siku ya mwisho Mungu aje akupe thawabu?
And you just consider that at the last day you will be given some gifts.
Unatakiwa ushuhudie watu wengi.
You're supposed to preach for many people.
Yaani siku moja hapa umesimama hapa, Wangapi wameshuhudia watu umesimama hata nyuma yako watu wapo 20?
Until the day that you will stand up and the pastor asks, how many people preach? You stand up and there are some like 20 people on behind of you.
Hebu fikiria sisi hapa hivi wote hapa tukaita washirika 20, hivi itakuwaje?
Just think, all of us here, we bring 20 people. How will it be?
Nakumbuka kwamba sisi ambao tumeokoka
And remember that who have received God, we are not enough.
hatutoshi. Tunatakiwa tukaongeza watu wengine waje kwa Yesu.
We need to go and add more people to come to Jesus.
Tusiishie kila siku yani wewe yani mpaka kiti kisha kukalili, yani akija fulani atakaa hapa, akija fulani yani haubadiliki.
We are not supposed that we be until the chairs when will come. The chair itself will know. I know that person just will sit on me.
Inatakiwa kwamba
It is supposed that
yani siku moja wageni wamejaa humu, tumewashuhudia, afu sisi ndo tunakaa nje, yani wenyewe ndo wanakaa ndani.
it's supposed that one day, the people who have get used on this church, they stay out, and the which we have preached, they stay in.
Yaani sio kila siku mpaka shemasi aita kukalili, akija fulani anakaa pale kila siku pale pale, ule timshirika, yani umekaa tu, japokuwa umelisikia neno lakini umekaa tu, hutaki kwenda kushuhudia.
It's supposed that even when you come at the church, the person have get used of you that you normally stay in that chair or that chair. It's supposed that one day you bring many people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord once again.
Ukiangalia hii mbegu
When you look this seed, it was having many advantages.
ilikuwa na faida nyingi. Hata wewe
Even you can.
unaweza kushuhudia hata washirika 15,
You can preach even 50 people.
lakini ukijiwekea ratiba,
But when you will make a timetable on you,
hata ukasema miezi 6 nitashuhudia hata washirika 15,
you can say even 6 months I can preach even 20 people.
mwaka mmoja una washirika wangapi?
How many people you loving for a year?
Una washirika 30.
You will be having 30 people.
Mwaka wa pili una washirika 60.
The second year, you have 60 people.
Kwa hiyo unazidi kupanda, tunazidi kupanda tu.
So you will be increasing.
Mwisho wa siku unakuja kufikisha washirika maelfu
At the end of the day, you will be having thousands of people which you have preached.
ambao umewashuhudia. Kwa hiyo kama Mkristo unatakiwa ubadilike, na pia unatakiwa ujifikirie mwenyewe.
So you as a Christian, you're supposed to change. And also you have to think on yourself.
Je, tangu nimeokoka nimeshuhudia washirika wangapi?
Since I've received Jesus, how many people have preached for them?
Na watu wangapi wamempokea Yesu kupitia mimi?
And how many people have received Jesus in their life through me?
Hebu fikiria, umepanda mti
Just think. You have planted a tree.
kwa miaka 10 umezaa tunda moja,
For 10 years, it bared one fruit.
ukasema labda ni uache kidogo.
You will say it, let me leave it for a while.
Kwa miaka tena mingine 10 haijazaa kabisa.
After 10 years, it did not bear any fruit at all.
Sasa wewe anafananishwa na Mkristo
So that is compared as a Christian who have received Jesus and stayed with him and knows the world,
amempokea Yesu, kakaa naye na analijua neno. Amempokea Yesu sasa hivi hata na miaka 10,
and they have received Jesus in his whole life until now is having 10 years.
lakini ukimwangalia
But when you look at him or her,
amemzalia Mungu tunda moja.
he or she just bear one fruit for Jesus.
Yaani amemshuhudia mtu mmoja.
I mean that he have preached for one person for those all 10 years.
Yesu mwenyewe anakuwa anahuzunika.
Jesus himself is getting sad.
Hivi huu mti tangu umepandwa hivi ndo umezaa tunda moja? Yaani anakuwa yani haelewi elewi vile. Hivi
Since I planted this tree, it bared one fruit.
yaani anakuwa hivi ni kweli au?
He's being confused. Is it true?
Kwa hiyo unatakiwa ubadilike. Amina.
So you're supposed to change.
Amina. Mungu awabariki.
Amen. God bless you.
Natumaini mmenielewa.
I hope that you have understood me.
Ongeza makofi tena na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi. Wazazi, ongeza makofi tena. Hata kama neno limekuchoma, ongeza makofi tu.
Asante Yesu. Watumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe mzuri sana. Ni ujumbe mzuri sana. Yesu anataka tufanye Kazi yake. Tuwalete watu kwa Yesu. Usilizike kabisa kukaa. Watumishi wamehubiri vizuri sana, tena kwa pointi, hatua kwa hatua. Amina. Na kweli inasikitisha sana kwamba Yesu sisi ametupanda, na baada ya kutupanda Yesu anataka aone matunda kwetu. Na matunda sio machungwa wala miembe, anataka aone watu. Tunawaleta kwake watu, tunawashuhudia waje kwa Yesu watu. Tusinyamaze. Bwana asifiwe. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka, ukajitahidi kabisa kwa mwaka mzima, ukaleta watu hata 30 kwa mwaka mzima. Piga mahesabu ya kanisa lina washirika wangapi? Tufanye tu mfano washirika 500. 500 mara 30 ni watu wangapi kwa mwaka? Ni watu wengi sana wanaokuja kwa Yesu. Na maeneo haya hayatatosha. Na Yesu atapata utukufu sana, watu wengi wanakuja. Kwa sababu alikuja duniani kwa ajili ya watu waokolewe, watu watoke dhambini, watu watoke kwenye mateso. Ndio kusudi na lengo la Yesu. Na sisi ametupanda kuwa ndio mbegu. Haleluya. Sisi ndio mbegu, watumishi wa Bwana. Mwaka unakwenda, miaka inaenda. Una miaka mingapi kwenye wokovu ukijiuliza? Una miaka 5, una miaka 6, una miaka 10. Umeleta wangapi kwa Yesu? Inawezekana hata mmoja hayupo. Una deni kubwa sana. Mnanielewa? Una deni kubwa sana. Na ukishaondoka hapa, pamoja na kwamba hufanyi dhambi, lakini unadaiwa. Unadaiwa kwamba ulifanya nini? Nilikutuma ufanye nini? Mbona watu walikuzunguka kule nyumbani kwako, mitaani kwako, kazini kwako, hizo ofisi, biashara, wapo watu hao, waambie neno la Mungu, lakini ulinyamaza. Yesu hata kuelewa kabisa, hata kuelewa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie watumishi wa Bwana. Hata kuelewa. Mtu anaangamia dhambini, unamwangalia tu. Mtu anaharibika, wewe unamwangalia tu. Na wewe ni sauti ya Mungu, utadaiwa. Tutadaiwa watumishi wa Bwana. Tumuombe Mungu sana sana atusaidie tubadilike. Yaani sisi kazi kubwa ni kuwashuhudia watu waje kwa Yesu. Yaani usichoke. Kule ofisini kwako watu wapo wengi. Kwenye biashara sokoni wapo watu wengi, shuleni wapo watu wengi. Tuambie neno la Mungu. Haleluya. Tuwapigie makofi watumishi wa Bwana, wamehubiri vizuri sana. Umetoka kwenye ukoo, lakini ukoo wako hujawaambia hata siku moja. Hata baba yako mganga wa kienyeji hujamwambia hata siku moja habari za wokovu. Mimi baba yangu nilimshuhudia akakataa mwenyewe. Nikamwambia, baba, haya mauganga yaache, utahukumiwa. Hebu njoo kwa Yesu. Akasema madini ya wazungu mimi siyataki. Sio madini ya wazungu, ni Yesu. Bwana asifiwe. Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu watu wanapoangamia dhambini. Yesu hapendi kabisa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3, huwaga inanipa mambo mengi sana nikitafakari huo mstari wa 16. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata, umesikia? Hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Sasa yule mtu nani atamsababisha aamini? Ni mimi na wewe. Tukimwambia njoo kwa Yesu, tumwambie uzuri wa Yesu, tumwambie uzima wa milele ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mpanzi ni kweli alitupia mbegu kwenye maeneo mbalimbali. Anasema zile aina tatu hazikuzaa matunda. Hazikuzaa kabisa matunda, hazikuzaa matunda. Ile sehemu ya nne ikaweka matunda 30, 60 mpaka 100. Ni utukufu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Jitahidi kwa mwaka mzima uleta washirika 10. Kama kanisa lina washirika 1000 au washirika 500, tukishuhudia kila mmoja washirika 10, tuna washirika 5,000 kwa mwaka.
Inashindikana watumishi wa Bwana kuwaleta washirika 10 kwa mwaka. Fanya tu kwa mwezi mshirika huyu mmoja, kwa mwezi mshirika huyu mmoja. Ongeza ziada zile miezi miwili za kuwafundisha neno la Mungu. Mwaka una miezi mingapi? Miezi mingapi mwaka? Miezi 12. Na washirika wako 1000 au wako 500. Ni washirika wengi kwa mwaka. Lakini haipendezi mwaka huu 2024 tuko hivi hivi. Mwaka unakuja 25 tuko hivi hivi. Mwaka mpaka 30,000 tu. Ni kosa kubwa mbele za Mungu. Mnanielewa? Ni kosa kubwa mbele za Mungu. Kule wanaangamia kabisa. Kule wanateketea kabisa ndugu zetu kabisa. Na Mungu aliwaumba kwa mfano wake na sura yake. Anawahitaji Mungu wale. Anawahitaji Mungu wale wako nje. Na nani atawaleta? Ni mimi na wewe. Tujitahidi, tujitahidi, tuwe na uchungu. Tuwe na uchungu ndugu zetu wasiangamie dhambini. Tuwe na uchungu watumishi wa Bwana. Tuwe na uchungu. Wakina mama, kina baba, tuwe na uchungu. Vijana, mabinti, watoto, tuwe na uchungu. Tusikubali ndugu yako akaangamia. Hukumu ipo inatisha. Na usiku watahukumiwa tu wenye dhambi, watenda dhambi, sijui waongo, wezi na nini. Usipofanya kazi ya Bwana unaingia kwenye hukumu. Kuiona mbingu, kuiona mbingu, siku ya hukumu, kuiona mbingu, pakufanye ziada ya kuifanya kazi ya Mungu. Walete watu kwa Yesu waje wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaongeza makofi kwa Yesu. Yesu alimalizia akasema, na mwenye masikio na, alikuwa anapenda sana kusema Yesu, mwenye masikio na tubadilike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tubadilike. Karibu mtumishi wa Bwana. Tubadilike, tubadilike. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Tumepata neno zuri sana asubuhi ya leo. Watoto wetu wamefanya vizuri sana. Amina.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Shemasi mmoja aje atoe madhabahu moja hapa. Zinanizidi urefu. Sasa jamani, neno tumelisikia, si ndio? Mimi nataka niwaulize swali tu wazazi. Kwa wageni, naitwa Patrick Isaac, ni katibu wa idara ya watoto. Tumekuwa na kongamano hapo tangu tarehe 3 mwezi wa 6, tarehe 3. Naomba niwaulize wazazi, wangapi wana miaka 10, 15 kwenye wokovu hapa? Tuanzie hapo. Yaani tangu umeokoka na miaka 10 kwenye wokovu, au na miaka 15 au na miaka 5 kwa kurahisisha. Basi miaka 3. Haya. Jipigeni makofi. Mimi siwaambii habari ya kushuhudia. Hapana, ile si Biblia amesema na mchungaji si amesema. Mimi swali langu kingine, tangu umemwamini Kristo ni mambo mangapi amekutendea? Yaani kama umetendewa tu nyosha mkono. Safi. Haya. Yaani naongea kitoto bila unafiki, bila uzushi, tunyoke kwenye kweli. Ni wangapi mlishaga waambiaga watoto kale ka kiwanja kale ulikuwa kanunua kule, ni wewe ulinunua ama ni Mungu alikupa? Ile TV ulionayo mule ndani ni inchi 32, inchi 43, unajua mwenyewe. Ni ile ya kichogo za kizamani, unajua mwenyewe. Ulimwambia mtoto wako au watoto wako kwamba ni Mungu amenipa au ni wewe ulinunua? Mwanangu, nilipambana. Kwa hiyo na wewe pambana mwanangu, pambana. Soma lakini pambana. Hela zinatafutwa mwanangu, pambana. Unaona kile kiwanja kule? Nilipambana. Ni ulisi wa babu yako ujue. Maswali yangu yanaeleweka? Au ile gari ulionunua, achana baskeli. Baskeli ulionunua, pikipiki ulionunua, gari ulionunua, duka ulilonalo, biashara ulionayo, ni wewe mwenyewe uliitafuta au ni Mungu? Ili tuwekane wazi.
Tumekutana na maswali magumu mpaka sisi wenyewe tukaamua sisi tukae watoto watufundishe. Wanatuambia, kabla sijaendelea, nataka kujua vitu ulivyo navyo watoto wako uliwaambia kwamba hivi vitu hivi mwanangu ni Mungu anayemtumikia. Yaani tunasema mfano ni kama Ibrahimu anaongea na Isaka. Mwanangu Isaka, unanisikia? Hivi vitu ndivyo navyo mwanangu, ni kwa sababu tu ya unyenyekevu wa Mungu. Unanisikia mwanangu? Isaka yuko pale anasikiliza, na Isaka anajua kwamba kumbe hivi vitu baba hakuvipata tu kwa nguvu zake mwenyewe. Ndio maana Ibrahimu analisisha. Ibrahimu anamlisisha ndi. Mungu akamlisisha Ibrahimu ndi. Mungu si ndio mwenye mali? Anakuja Ibrahimu anamlisisha Isaka ndi. Isaka naye kwa watoto wake kina Yakobo na Esau ndi. Yaani mpaka inafikia hatua Esau anaelewa kwamba vitu vimefanyaje, vimeisha. Mimi sikutafuta, Mungu ndo aliyenipa baraka, nimezifanyaje? Nimezitoa zote zote kwa Yakobo, zote. Niwaulize swali, si limeeleweka? Mlishawaambia watoto wenu? Nyosha mkono. Na Mungu anakuona tuko hapa. Nyosha mkono. Ulishakamwambia mtoto wako? Nani? Nyosha nikuone mama. Ni wewe tu peke yako. Wengine wote, mwanangu pambana. Hivi vitu vinatafutwa. Mwanangu pambana. Unaiona hii gari ni yangu, sio yako. Pambana. Sasa nisikilizeni. Yaani kama hamjaijisikiaga na IT, usizime mic yangu kwenye audio, acha iende. Watoto wanasema Mungu wetu hajibu kabisa. Wewe ndo mwalimu. Jamani, Bwana asifiwe, amen. Mungu wetu anajibu. Haya, wenye maswali. Unaona kama watu 8. Wow. Mungu wetu hajibu. Kwa nini Mungu wetu hajibu? Inabidi sasa uachane na kipindi, uchukue simu uanze kumpigia mzazi mmoja mmoja, hivi mwambiaje mwanao wewe? Yaani ni kama ka kesi fulani kanaendelea, lakini hatukufanya hivyo. Tukasema kwamba tuje tuwaulize wazazi, je, hivi vitu wanavyovimiliki jamani, hata mchele kilo 5 ulizokuja nazo mkononi hivi hivi, unamwambia tu mama tumia vizuri, na mtoto anasikia tumia vizuri, nimehangaika sana kupata, na mtoto anajua kumbe hivi Mungu tunayemwabudu mbona kama tunachanganywa hapa, ni Mungu kweli au ni mwingine? Wakatuambia kwamba Mungu wa Waislamu anajibu kuliko Mungu wa Wakristo. Haya wazazi, hiyo iko sawa au haiko sawa? Haiko sawa. Na mimi nasema haiko sawa kabisa. Mungu wetu anajibu kuliko Mungu wa Waislamu. Nayo imeenda. Mungu wa Wakristo anajibu kuliko Mungu wa Waislamu. Kwa nini? Ni kwamba tu sisi wazazi tuko serious na maisha yetu. Watoto tumeshindwa kuwaambia ukweli. Utaenda ukasome, ukiweza unaweza ukafungua Kumbukumbu la Torati sura ya 6, ukisoma yote pale kwamba amri za Mungu. Lakini ninachotaka kukisema mimi ni kitu hiki kimoja. Mstari wa 7 anasema msiache kuwafundisha watoto wenu. Nyie watoto wenu ni kina nani? Sasa mimi ninachotaka kusema hapa, muende mkakae na watoto wenu nyumbani, ili na sisi mturahisishie huku darasani. Tunapokuwa tunasema Mungu anajibu, wawaseme jamani, wangapi Mungu amewatendea, wanyoshe vita. Sisi kwetu Mungu ametujibu jana, baba ameleta nyama. Unaona, mtoto anakuwa katika hali hiyo, maisha yake yanakuwa katika hali hiyo hiyo, hawezi kubadilisha. Kila atakachokipata anajua ni Mungu amefanyaje, amempa. Chochote atakachofanya anajua ni Mungu amefanyaje, amefanya, wala sio kwamba ni baba. Fanya hivi, watoto wako hapa, tuweze tukiwatoa afu tukaongea sisi tunawatobolea hapa hapa. Mtoto amekuja amekwambia kwa habari ya shule, baba kule shuleni wanahitaji pesa, pesa ni shilingi 2000. Mwambie tu mwanangu, mwanangu njoo, tunapiga magoti hapa tuombe shilingi ngapi hiyo 2000. Ni kweli unayo mfukoni, lakini tumwambie Mungu kwanza. Sijui naeleweka au nawachanganya? Niende kwenye matangazo? Na hakuna, siendi. Tumekuja na tule baba, mama anakuambia mume wangu, mchele umeisha, haina shida. Basi bwanangu njooni, mchele si mnaona umeisha, Njooni tumuombe Bwana. Baba, chakula kimeisha hapa ndani, tunaomba utuwezeshe. Kesho nikienda kwenye mihangaiko huko, basi niweze kupata hela nilete mchele. Mtoto anakuwa anajua, kumbe mpaka mchele, maombi, tumwambie Mungu. Kwa hiyo anakuwa anajua.
Kwa muda mwingine mtoto anaanza kuuliza, baba yako ni nani? Wewe mwambie tu ni Mungu. Baba yangu ni Masanja. Mtoto anazidi kumchanganya, anachanganyikiwa. Kingine, wazazi naomba hilo limeeleweka. Mkakae na watoto wenu, mturahisishie na sisi walimu huku namna ya kuwafundisha. Wafundisheni Biblia. Jamani, sisi wakija hapa hatuwafundishi neno la Mungu peke yao. Tunafundisha mpaka maadili. Tukagundua hapa kuna siku moja tulileta hapa tukawa jamani watoto wazuri mje basi siku moja tufue hapa kanisani. Wazazi wengine wakalalamika hakuna kufua, kwani wafuaji? Tunajua kabisa kwamba wewe ni sawa, mtoto anafuliwaga huko nyumbani, lakini lengo letu sisi tumfundishe mtoto mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Sawa? Maisha jamani yanabadilika. Ni kweli umemtafutia kabinti ka kazi hapo nyumbani, mtoto na miaka 13, kula mpaka abembelezwe, mwanangu kula, mwanangu kula. Mama upo tuna smartphone yako hiyo na yenyewe ni ya mkopo unadaiwa, umekaa nayo hapo kila siku unatumia message, muda wako kulipa deni lako la simu umekaribia, usipolipa wanaifungia. Upigi, upigiwi, utumi message, upo unakaa kama kopo hapo haiwaki, ipo hapo hivi. Uko busy, baba mwenyewe yuko busy, binti wa kazi anahangaika, wewe na mtoto wako hapa anamhangaisha. Begi lenyewe analiacha kule getini, amekuja shule hapa ameliacha begi getini kule, anakuja tu hapo analalamika, mimi na njaa, I'm tired, daddy. Baba mmoja yuko busy hapo na simu lake, TikTok, Instagram, yuko tu mama na yeye hivyo miguu kwenye kochi hivi, yani mtoto hajui amepewa homework, mama hajui kama mtoto kapewa homework, ndo binti wa kazi anahangaika hapo sasa nyumbani anahangaika. Sasa fikiria, naongea kwa kifupi sana ili unielewe. Nikiongea kirefu hutanielewa. Mazingira unayomtengenezea mtoto hata nyumbani hawezi kufua nguo zake, hawezi kufagia pale nyumbani, kuokota pale majani tu nyumbani hawezi. Ni kweli umemtafutia binti wa kazi, sawa, tunajua umemtafutia binti wa kazi. Kupika chai yenyewe hapiki. Chai unaona kabisa inatokota, akishusha inakuwa ya baridi, yani haieleweki, ameweka viungo gani, chai inakuwa ni ya pinki. Kuna chai ya pinki jamani, viungo alivyoviweka mpaka vya pilau ameweka. Binti wa kazi yuko pale nyumbani ili akusaidie. Tunajua kabisa jamani, wazazi tuko busy, si ndio? Wengine majira ya serikali na maduka yenu. Lakini mimi ninachojuaga, mimi ninachokielewa jamani, mimi nilikuwa naishi kwa baba hapa mchungaji. Kuna binti wa kazi alikuwa pale, sawa? Lakini sio kwamba yeye ndo afanye kazi. Tumeona kabisa naye anaita heavy njoo, wapo naye jikoni hapo tunapika wote. Twendeni tukafue wote, tunaenda tunafua shambani wote, shambani mpaka kadogo shambani, hakuna kubaki nyumbani, ili aelewe kwamba kumbe maisha sio kukaa tu kurelax, tukienda kutoka shule tuition ni midoli nyumbani kuangalia. Anakuwa anajua hivyo. Mimi ninachojua binti wa kazi anasaidia kazi pale nyumbani, lakini pia anakufundishia watoto wako, kwa sababu wewe uko busy. Jamani, kama mna maisha ya hivyo kwamba nyumbani kuna binti, nikutafutie binti wa kazi, mpaka wengine matafutia binti wa kike, binti ya mtoto wako wa kike ana binti wa kazi, kijana wako mtoto wako wa kiume na yeye ana usiboi wake hapo hivi hivyo, wanasaidiana kazi, lakini amsaidii yeye hivyo, yani hivyo. Asiguse maana ana allergy, usimgusishe. Nenda kwa daktari ana allergy, usimgusishe maji ya sabuni, bado ana miaka 13. Piga picha, ameenda chuo, kivumbi kinaanzia hapo. Mama, hela ya notice hujui, ulishia darasa la 7. Unatuma kuma na binti la kazi kule chuo kule, ana binti la kazi linamfuliaga nguo, linampikiaga huko hivi. Kwa nini? Hajui kupika, hajui kufua. Ulikuwa na ana allergy, sabuni ya unge nachubua. Endelea kumchubua. Ipo siku utakuja kuyakumbuka haya maneno. Hicho unachokipanda ndicho utakachokivuna. Baba na smartphone, mama na smartphone, katoto kadogo anacheza midoli, huyu mkubwa mkubwa mwetu tumemnunulia laptop, ana chat naye huko hivi. Daddy, umeona hii hapa? Ngoja nikupostie. Hapo hapo, si umuhitaji angalie. Hapo hapo. Binti wa kazi anahangaika huko hivi. Chakula kimeiva. Mami, karibu chakula. Asante. Endelea. Daddy, asante, endelea. Mchukue ukamlishe. Kamlishe. Si ndugu yako aenda kamlishe. Haina shida. Sawa. Matangazo au mna swali? Niangalieni, mna swali? Au nimekosea? Jamani, au hata useme kwamba wewe kijana utapata mtoto na utatuambia, haina shida. Lakini tunalea watoto tunawaona wanakuwa na maswali mengi. Mtoto anamuuliza, mbona siku nyingi sikuoni, ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa huko hivi kwa babu, babu yetu aga anatibu watu. Na tunamfundisha tena neno la Mungu hapa, mnampeleka tena kwa waganga kule. Anafundishwa nini huyu?
Mnamchanganya. Kama kumfundisha Biblia amfundishe tukija huku ni kuongezea tu. He, jana nyumbani nimejifundisha nini? Hata kwenye kulala siku hizi kila mtu kivyake. Mpeleke akalale. Tunataka kukuimbia hapo. Lala, binti wa kazi ana kazi, hiyo 30,000 inamtesa. La, na ametoka Gangala kule, akisema arudi anashindwa. Sasa hapo asubuhi kila siku. Mtoto wa miaka 13 anasumbua nyumbani. Lala, anakabembeleza lala, kajifanya kamesinzia, akiona sauti inaendaenda. Kumbe bado yupo macho mpaka saa 8 linasumbua hapo nyumbani. Mwacha kalale mwenyewe, nguo afue mwenyewe. Hataki kupika, ashinde njaa, ajue. Mnawalealea kinani nani sana. Wanatusumbua hawa. Hey. Hey. Yaani hey. Acheni leo kwamba mko kama malaika. Hawa. Hey. Aha. Hey. Tunapokeaga kesi za ajabu hapa. Hey. Zingine hata tunaogopa kuzisema, labda mpaka tuwatoe nje. Si mpo wazazi hapa hii. Sije kwenda kumchapa nyumbani. Matangazo, kama hujaelewa njoo ibada ya pili. Bwana mic yangu inakata. Haya, matangazo. Kama kuna wageni wametutembelea asubuhi ya leo, nimekuja kama sasa mzee wa zamu wa idara ya watoto kwenye kuelekezana kwa naomba ufute, alafu utaenda ukaendelee nyumbani. Kama kuna wageni wametutembelea asubuhi ya leo, naomba usimame hapo ulipo, tutambue uwepo wako. Karibuni wageni. Kama wageni mpo simameni jamani, tuwaone. Asante. Mpigieni makofi. Asante. Basi mnaweza mkakaa, na baada tu ya ibada hii tutawakaribisha ofisi ya mchungaji, jengo tu la kwanza hapa, chumba cha kwanza hapo hivi. Mtaingia hapo ili muweze kupata kifungua kinywa, au mpo kwenye maombi. Kama hamjafunga tunakunywa chai. Haya. Lakini tangazo la pili, kanisa zima tutakuwa na mkesha leo kama ilivyo kawaida yetu kwa wenyeji na wageni tunawakaribisha. Huwa tuna mkesha kila inapofika tarehe 1. Kwa hiyo tarehe 1 inaangukia leo saa 6 usiku tunakuwa hapa tunaweka maagano na Bwana. Mje na watoto na wenyewe wajue kuhusu maagano. Wanaulizaga, mama unaendaga wapi? Anaenda tu huku, kumbe unaenda kanisani. Anashindwa kujua. Mama anasemaga tu anaendaga huku wapi? Kumbe kujaga kanisani. Mueleze mwanangu naenda kuweka agano ili sasa unapokuwa unamtukana binti wa kazi pale nyumbani ajue. Kwa mama wewe si umeokoka wewe. Mkesha utaanza saa 3 mpaka saa 7 kamili za usiku. Naam. Lakini tunamshukuru Mungu, mkutano unaendelea kule Shinyanga. Wapo watumishi wa Bwana, wainjilisti wetu ambao walielekea huko siku ya Jumatano, wameanza mkutano na leo wanahitimisha. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea na watu wanazidi kuokoka sana. Kama mliona kwenye magrupu waliposti, kweli wanaendelea vizuri na tuzidi kuombea. Amen. Lakini tuendelee kuleta zaka za mazao. Mazao wale ambao mlikuwa mmelima, basi muweze kuleta mazao yenu, na sikukuu ya wakulima na wafugaji naona imekaribia. Kwa hiyo kama umeshavuna umeweka store, basi utoe fungu lako la 10 au limbuko, ulete lije libarikiwe na Bwana ili usipungukiwe. Na unapoleta mazao yako umwambie kabisa mtoto, mwanangu, hii inaenda kwa Mungu. So boda boda kachukua ile gunia, peleka, nitakuelekeza. Si useme kanisani, linaenda kanisani. Hizi gunia 5 zinaenda kanisani, tunaenda kumtolea Mungu zaka ya mazao. Amina jamani. Lakini leo ndio kilele cha idara ya watoto, ndio tunahitimisha hivi tena, tutaonana mwakani kama wazazi na ibada ya asubuhi tutakuwa tumewakela, basi naomba mtusamee, maisha yetu ndio tumezoea hivyo ya kulukaluka, kucheza kidogo. Baada ya kusema hayo, mimi matangazo yangu yameishia hapo. Kama utakuwa na maswali kwa hayo ndio kuuliza, basi tunakukaribisha ibada ya Jumamosi, na watoto waje kanisani Jumamosi jamani, si ndio eh? Waje, msikae nayo nyumbani. Mwaluso wao wanakuja hapa na sadaka, unampa 200, 100, ukipewa unaikubali. Na sasa tumeona kama unampa mtoto 200 hapa, katoe sadaka, Kwa sisi hata tuna shida. Tunajua mama yake na huyu naye anatoaga 200. Yaani hata kama anatoaga buku tunajua anatoaga 200 huyu. 50. Sisi tuna kiwanda cha pipi. Ukitoa 200, ukimpa mtoto 200 tunakujua unaona unatoaga 200. Ukimpa 5,000 tunajua unatoaga, kwa sababu huwezi kupanda kitu ambacho huna mategemeo nacho kwamba utakuja kukivuna, hamna. Unampandia kutoa 200 hivyo hivyo mpaka anakuja kuwa mkubwa. Tumekuaga tukitoaga 200. Hii 500 siwezi kukutana ku change. Anaenda na change. Na kumbadilisha mpaka umwambie, ukae kikao nyumbani. Baada ya kusema hayo na mchana, lakini tuna chakula. Tuna chakula hapa mchana, lakini baada ya pili pia kutakuwa na ndoa. Kuna mtumishi wa Bwana hapa ameamua atoke single ili awe double. Naye aje ajichanganye sasa, aanze aache kuwaambia watoto wake kwamba jamani hii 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 hii. Atakuja aone. Baada ya kusema hayo basi, mchungaji karibu uweze kuombea matoleo. Karibu baba mchungaji kiongozi, makofi na vigelegele.
Amina, watakatifu wa Bwana. Mungu awabariki sana. Asanteni watoto wazuri kwa neno zuri, lakini kwa kupendeza, kwa kufanya ibada yenu nzuri katika siku 27 za mwezi huu wa 6. Tuwapongeze watoto kwa makofi mazuri sana. Niombe wazazi wale watoto waliohubiri wale wasimame. Wahubiri wetu wa leo wametoka? Masifa ni mzazi wa mtoto huyu? Sio mtoto wake bwana. We hamna, we tumekupinga. Si unaona ni shangazi yake. Tunataka mama yake. Masifa na unachukua maujiko ya mtu mwingine, hamna. Hiyo haiwezekani bwana. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Njoo mhubiri wangu, njoo. Mtoe ile kanga lako hilo. Ile mhubiri mwingine yuko wapi? Karibuni wahubiri wazuri. Wazazi asanteni sana, akiwepo shangazi yetu Mama Sifa kwa ajili ya kuchukua maujiko yake. Mungu akubariki sana. Asante sana mchungaji wetu Peter Udugu, karibu. Karibu sana. Karibu sana. Tuna wahubiri wengine wa mchana tofauti na hao? Sawa. Lakini hao watakuwa mpaka ibada ya pili au ndio ya kwanza wanaenda? Watoto si wanabaki mpaka ibada ya pili. Na hao wote wanabaki, wana chai yao. Sawa. Wazazi tunawashukuru sana kwanza kwa kuitikia wito, kwa michango mizuri ambayo umeitoa kwa ajili ya watoto, lakini kwa kuwashonea sare nzuri sana, amazing. Hata mimi nimevaa sikujua kama sare ndio hii. Naona kidogo na watafuta. Kwa hiyo nitakuwa the same. Kama umevaa nyekundu wewe sio the same kabisa. Ukupata ufunuo. Mimi ufunuo nimepata tu asubuhi. Na siambiwa na mtu nikavaa tu. Pia kucheki hapa unaona kama tunaingiliana. Lakini asanteni pia kwa kuwaleta kwenye mafundisho, na asante kwa ajili ya wazazi hawa ambao wanafundisha watoto wazuri ambao mjua neno la Bwana. Kwa kweli tuwapongeze kwa makofi mazuri. Tulifanya maamuzi magumu sana kama mnavyojua, nilivyoanza safari kuelekea Dubai mapumziko, nikafanya maamuzi magumu yaliyoweza kuumiza baadhi ya nafsi, kujenga madarasa watoto ili kupata wahubiri kwenye kanisa lao. Lakini kwa muda mfupi mmeona matunda mazuri ambayo sasa wanapata kutoka kwenye madarasa yao na makanisa yao wametuletea huku. Si mmeona wenyewe? Kuna wazazi walijikwaa sana wakasema mchungaji hana utaratibu na hana mipango mizuri kwa sababu analipuka kwenye utekelezaji. Kuna wakati inalazimika namna hiyo. Kuna wakati lazima namna hiyo kwa sababu hawapati kitu kile ambacho wao wanakitaka.
Lakini wamekaa peke yao, wamefanya kile kitu wanakitaka, na mmeona nyinyi wenyewe saa hii. Si ni kweli mmeona? Lakini huko kuna ibada zao nzuri pamoja na maamuzi yale magumu. Kwa hiyo niliwaomba wazazi kwamba viti havitoshi, watoto wamekuwa wengi sana, na kwa kuwa umeona leo nikuombe kwamba kila mzazi Jumapili aniletee kiti kimoja, nitafurahi sana. Niletee kiti cha kawaida tu kama hicho cha elfu ngapi, hicho kidogo, usilete kikubwa, wewe niletee kidogo kile kimoja tu, nitafurahi sana kama mchungaji kwa ajili ya uzazi huu mkubwa ambao ni kanisa kubwa. Tunatarajia kuachia kanisa hili hivi punde, tunatarajia kuwakabidhi kanisa hili kuwa la kwao hivi punde, na wazazi wote tutasali kwenye hema kule nje msipofanya zoezi zuri kabisa. Tunatarajia kuhama, tutahamia sisi uwanja ule kule, tutawakabidhi kanisa na vyombo, na sisi tutatumia makofi, hatutanunua vyombo, tutahamia kule, tutakuwa na tendi, ili kanisa tutalikabidhi. Kwa hiyo fanyeni haraka ili muweze kunusuru maisha ya karibu site, tujenge la kwetu ili tuweze kukaa vizuri. Jamani, amina. Niwashukuru sana wahubiri wangu, nitamani niwawekee mikono. Kwa hiyo naomba msogeze madhabahuni pale, nitawekea mikono pamoja na mchungaji wenu, alafu na wale wa pili, wahubiri wa pili wako hapa bado hawajafika, wapo, niwaombe na wenyewe waje tuwapake mafuta kama ibada ya pili, basi tutaweka wakfu. Leo ni kazi hiyo, mafuta muhimu, mafuta muhimu, mafuta muhimu ya wachungaji, mafuta muhimu. Si wako tune, njooni wachungaji. Na mimi nafurahi kuzaa mchungaji. Jamani, amina. Mchungaji azae mchungaji, mshirika azae mshirika. Ndio kauli mbiu yetu ya TAG. Kila mtu azae mtu. Kwa hiyo ninavyoona hivi najisikia vizuri sana sana. Basi kabla sijaweka wakfu nisema chache hapa. Mchana wa leo tutakuwa na harusi ambayo haitavuruga kabisa timu yetu ya watoto, haitavuruga kabisa. Yaani bwana harusi akiingia pap ananyoka mazima pap mpaka madhabahuni, dakika 5 leo anakabidhiwa mke. Si mnahubiri dakika nusu saa? Leo ndio mtacheka. Yaani leo sikukuu ya watoto haivurugwi, maana ameingilia uzazi wa watu wengine. Kwa hiyo sisi tunajua leo ni kilele cha siku ya nini? Ya watoto. Kwa hiyo harusi kiingilia, maana yake leo inapigwa dakika 5. Inakuwa ni Dan Charles pamoja na Severina, hawa ndio wanafunga ndoa mchana wa leo. Lakini Jumapili ijayo anafunga huyu Lenatus Levocatus, Lenatus Levocatus na Glory Ntaganda. Hao watafunga tarehe 7 Jumapili ijayo. Machache mengine, mkesha huo umesikia mkubwa sana wa agano kwa ajili ya kuhuisha mwezi wa 7. Jamani, tunapata matunda au tuoni matunda? Kila mwezi tunapohuisha agano lile ambalo Roho Mtakatifu alituelekeza la uchumi na kiroho. Mnaona tunakwenda hatukwendi? Mnaona tunaenda hatuendi? Basi leo karibu na watoto wetu tufanye tena new nini? Haya. Saa 3 ile tunaamsha hapa mpaka kinaeleweka, tupate ushindi mkubwa. Lakini tunaye matunda makubwa sana wakatifu kutoka sehemu mbalimbali wanaokoka na wanaingia waongofu mpya leo, wengi sana watu wameokolewa na watakuwepo ibada hii. Mkutano wa Shinyanga unaendelea leo, wanakamilisha. Baada ya Shinyanga kesho watatua Kahama, Jumanne watakuwa Dodoma. Dodoma, Dodoma, jeshi la mbao Dodoma pale tumeshajenga kanisa na uwanja tumeshanunua. Hiyo ni madhabahu, familia ya mchungaji imenunua uwanja kule na imeshajenga kanisa. Kanisa zima sasa tutaelekea Dodoma. Mkutano utaanza Jumatano mpaka Jumapili tarehe 7. Wahusika wainjilisti wote wanahusika na kwaya zote mbili, Deliverance Choir na vijana kwaya, ndio watakuwa kambi kule mwanzo mwisho. Kanisa lingine tutabaki hapa kuendelea na maombi Jumanne, maombi Jumatano kwa vijana, Jumanne wa mama, Jumatano vijana, Alhamisi watu wote, Ijumaa wa baba, Jumamosi watoto. Tunaombea hiyo mikutano inayoendelea. Alafu tukimaliza kule Jumapili ndio tunaanua kanisa zima, tunahamia wapi? Dodoma. Lakini makambi yatakuwa kwa Dodoma ni kwaya Deliverance, kwaya vijana na wainjilisti wote. Wengine tunaendelea kuvukiza uvumba. Semeni amina. Pamoja na Mere Mwati bendi. Bendi yako nyingine unaitambua? Bendi nyingine unaitambua? Bendi nyingine. Nani ana bendi hapa? Mama Samsoni. Mama Samsoni bendi. Utakuwepo huko? Upendo wa Hakika bendi. Bendi nyingine? Mr. World Band. Sijui kuna bendi nyingi hapa.
Zote ziwe kule. Mama Geni bendi kule. Hapa bendi hatuzitambui, tunazitambua kwenye Injili jamani, amina. Lakini habari njema ni kwamba viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona tena. Shinyanga. Mzazi aliyemzaa Onesimo Kulwa alipoona viwete wanatembea, waliozaliwa miaka mingi wako pale, na yeye ni mafia wa pale, alipoona yale mambo, kiziwi wanasikia, alipoona yale mambo, kiwete kasimama. Mama yake mzazi amenyosha mikono, amesema ameokoka pale pale. Amesema haamini kama ni mtoto wake aliyemzaa, haamini. Baba mzazi anaokoka leo asubuhi. Hawajaamini kabisa. Kule Shinyanga kuna vurugu ya hatari. Na baadhi ya washirika wengi sana waliondoka juzi wameelekea huko. Kwa hiyo tuna watu karibia 20 kule. Walitoroka watu. Kikosi nipeleka watu 15, watano wakasema hatuwezi kukaa Kahama, wakaacha familia wako kule. Habari ni njema sana. Ni njema sana. Ule ndio uchumi wa kanisa. Haleluya. Unataka kufanikiwa uwe nani? Ukitaka kufanikiwa uwe nani? Uwe chao wa mzee Jesus. Haleluya. Haya. Kwa hiyo ukumbuke hiyo, lakini hapo kuna sadaka nzito ya mkutano ule wa Dodoma. Si ndio jamani? Mchungaji mimi nilitoa sadaka ya uwanja na kanisa. Utaliona pale. Na viti vyote nikamaliza pale. Viti 40. Lakini sasa mpaka sasa hivi ninavyotangaza hapa kuna washirika 70. Mjenzi wetu wa makanisa yule pale, tuna fundi. Naomba usimame. Huyo anaitwa Mr. Samuel. Huyu ndio mjenzi wa makanisa, ameona kila sehemu. Huyu ndio mjenzi wa makanisa yote yanayoendelea. Na sasa hivi tutakuwa na paua kule Sofi. Tukitoka Sofi tutakuwa wapi kule? Nyashimbi. Nyashimbi tayari, site tunayo. Site tayari. Twa maana sana. Tumeamsha, Nyashimbi tutakuwa na makanisa mawili. Tumechukua site ya barabarani kuelekea Kinaga, halafu tutakuwa na site ya ndani kule kwa mbele ya Furaha huku ndani huku kwa Mrs. nani huyu hapo. Pale kwenu pale. Pale hamjanikabidhi site. Nina hela zinanisumbua. Hebu nikabidhi site mitaa ile. Mkabidhi site pale nanunua. Jamani amina. Yani tumesema uza vyote ulivyo. Wasa mchungaji anatoa wapi hela? Nakopa. Nimekopa access. La walifugi. Nakopa ni kujenga makanisa. Sasa mimi ni fahari yangu nini? Ninataka niwe chawa wa mzee Jesus mpaka mzee Jesus anishushie helicopter. Si niliwaambia nataka helicopter. Kwa hiyo nakuwa chawa mpaka helicopter iletwe hapa kwamba hii mkabidhini huyu mchungaji. Sio mpaka ninunue, naletewa. Amina watu wa Bwana. Haya. Karibu site niombe kabisa, nilisema kila mshirika aliyeahidi zile milioni 5, 10, 20, nusu ya hela au amekamilisha leo tarehe 30. Nusu ya mchango wa karibu site. Kwa niaba ya idara ya uchumi hapo, sio mimi, kwa niaba ya idara ya uchumi naosimamia site, nusu ya mchango uliokuwa umeahidi hakikisha umeitoa kama chawa wa mzee Jesus. Sadaka injili tutatoa hapa, lakini matangazo haya yanaelekea moja kwa moja Mr. Peter Udugu pamoja na mke wake na walimu wote watakuwa likizo kuanzia kesho tarehe 1. Hawataki kuwepo kanisani. Mr. Peter Udugu pamoja na walimu wa watoto watakuwa likizo kuanzia kesho. Walimu wa watoto tusimame kama tulikuwepo. Tulihusika wanne tu. Tulikuwa wanne. Wanne tu. Jumla mko wangapi? Waliohudhuria mwanzo mwisho. Sio alikuja tena. Mtanipa idadi yenu. Watatu kama 7 hivi. Tutakuwa likizo. Na likizo lazima uende kwa dola. Uongo. Anza ongeza mfuko hapo yani. Mchungaji Peter Udugu yeye hawezi kwenda likizo hapa, au atakuwa likizo ya Kahama, ila round about. Ufikirie sasa ukiwa hapo, mchungaji kiongozi alikuwa wapi? Dubai. Alipanda kadidi kale kapanzi. Sasa tafakari hapo hapo, mchungaji Peter Udugu na familia yake ndio mchungaji hao watoto. Mimi nachunga general, yeye nachunga hao watoto. Kwenye watoto kuna gharama kubwa sana. Ila kwa nini mimi nisichunge watoto? Mimi umri wangu ni kijana, lazima nichunge vijana. Huyu umri wake akichunga watoto wanamuelewa. Si mnajua watoto wanataka nataka kwenda kwa babu. Rahisi kuelewana hapo. Lakini kazi ngumu ila kwake wanatuliaga. Sasa kazi ni ngumu na amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kesho tarehe 1 mtumishi wa Bwana tutakuaga leo. Utakwenda likizo ya wiki 2.
Jumanne naomba tukae kikao cha wazee wa kanisa idara ya uchumi, Jumanne saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Lakini watoto kesho wanaelekea shule, tunaomba kuwapaka mafuta waelekee shule. Watoto tutawaombea saa hii waelekee shule, kesho shule zinafungua. Na maombi ya usiku tutawaombea pia.